Siku moja msichana aligundua jambo la ajabu sana. Mama yake aliweza kutengeneza lulu kwa kukaa tu ndani ya chumba maalum cha lulu, lakini kila mara mama yake alipomaliza kutengeneza lulu, mwili wake ulikuwa dhaifu sana. Msichana aliona hali hiyo si ya kawaida, lakini mjomba wake alimwambia, utakapokuwa na kurithi biashara ya familia ndipo utaelewa kila kitu. Hata hivyo, mama yake alikuwa akimwambia mara kwa mara, ukishakuwa mtu mzima ondoka haraka katika nyumba hii. Baada ya msichana kuhitimu chuo, alimwambia mama yake kuwa anataka kurithi biashara ya lulu ya familia, lakini mama yake alikasirika sana na kusema, hutawahi kujifunza njia ya familia ya kutengeneza lulu. Wakati huo huo, mjomba wake alitokea ghafla na kumwambia, usiku wa leo nenda kwenye chumba cha lulu. Msichana alifikiri hii ndio nafasi nzuri ya kujua siri ya chumba hicho. Alipokuwa karibu kufungua mlango, ghafla akasikia hatua za mtu zikikaribia. Kwa hofu akajificha haraka kwenye kona. Alichokiona baadaye kilimshangaza kabisa. Mama yake alikuwa ameleta mwanaume asiyejulikana ndani ya chumba cha lulu, lakini mjomba wake alikuwa amewahi kusema kuwa wageni hawaruhusiwi kabisa kuingia humo. Kulipokucha, msichana alimwona mama yake akitoka ndani ya chumba cha lulu akiwa amechoka sana. Mkononi mwake alikuwa ameshika lulu ya zambarau yenye ubora wa juu sana. Msichana akakimbia kumsaidia mama yake kurudi chumbani kupumzika, lakini mama yake akamzuia kuingia ndani ya chumba cha lulu. Haijalishi msichana aligonga mlango kwa nguvu kiasi gani, mama yake hakufungua. Ghafla msichana akakumbuka jambo moja. Yule mwanaume aliyekuwa ameingia ndani ya chumba usiku uliopita hakuwahi kutoka nje. Alipokuwa bado anafikiria jambo hilo, mjomba wake akaingia ndani ya chumba cha lulu. Msichana akaenda kwa siri karibu na dirisha, na alichokiona safari hii kilikuwa cha kutisha zaidi. Mama yake na mjomba wake walikuwa wanabishana kwa hasira kali. Alimsikia mjomba akimtishia mama yake, kama utakataa kutengeneza lulu, nitamfanya binti yako achukue nafasi ya mama yako kama mtakatifu wa familia. Kuanzia siku hiyo, msichana alianza kugundua jambo lingine la ajabu. Kila siku mjomba wake alileta wanaume tofauti ndani ya chumba cha lulu, na siku iliyofuata mama yake alitengeneza lulu bora sana. Lakini jambo la kutisha zaidi, hakuna hata mmoja wa waliokuwa wanaingia ndani ya chumba hicho aliyewahi kutoka tena, na afya ya mama yake iliendelea kudhoofika siku baada ya siku. Lakini mjomba wake hakujali hata kidogo. Kitu pekee kilichomjali kilikuwa kama lulu zitatengenezwa kwa wakati. Hatimaye mama yake aliugua sana. Alipomwona katika hali hiyo, moyo wake uliumia sana. Akamwambia mjomba wake, sasa niko tayari kuchukua nafasi ya mama yangu kama mtakatifu wa familia. Mjomba wake akasema, usiku wa leo nenda kwenye chumba cha lulu ukiwa umevaa nguo za kulalia. Usiku ulipofika, msichana akafungua mlango wa chumba cha lulu, lakini alipoyaona yaliyokuwa ndani alishtuka sana kwa hofu. Kama umeipenda video hii na ungependa kuona video nyingi zaidi kama hizi, hakikisha unafollow ukurasa wetu wa ThomStuds. Usisahau kulike, share na kucomment ili watu wengine pia wapate kufurahia maudhui kama haya. Asante sana kwa kutazama na karibu tena kwenye ThomStuds, mahali pa hadithi kali za filamu na simulizi zinazosisimua.